Majina ni Martha Juma, natoka Lufwindiri area, Webuye, Maraka sublocation. Na kwa upande wa ukazi wa hapa Lufwindiri, sisi kama wamama, shida tunazozipitia wakati wa ujauzito, tuseme tunaingia, tunataka kwenda hospitali kujifungua, sisi hatuna means za transport mzuri, maana tunapita kitu kama mfunje hii na tuna risk maisha yetu. Hata kuna wakati mama mjamzito amewahi pita hapa kwa mfunje na vijiti zikavunjika, then akaanguka ndani ya maji, wakaswim kumwokoa. Na imagine kumwokoa kwake, walikuwa wanamfunga tu kamba kwa shingo, wakivuta kama wenye wanavuta ng'ombe. Na unajua sasa, hata wakati ule wanapomtoa pale ndani ya maji, wanaanza kumfinyilia chini wakitoa maji, na hapo tunasema tuna risk maisha ya mtoto pale tumboni. Kufika pale hospitali Webuye, huyo mtoto walipokuwa wanafinya maji mama, wanamfinyilia mama wamtoe maji ndani ya tumbo, wakati wa kujifungua mtoto alikuwa amechoka na hapa alikuwa amepoteza maisha. Sasa sisi kama wamama tunapitia changamoto kaa hiyo, pengine mnaweza tafuta means za kutusaidia ili wakati mwingine hata tukapata na daraja hapa wamama wajawazito, ili wakipita iwe ni mwendo mwepesi. Na sasa kama tuseme watoto wetu wasichana, sometimes wanapopita hapa mfunje wana risk maji, maana hawajui hata kuvuka maji, hawajui kuogelea maji. Na hapa wanapopita mahali hapa, mnaona kitu kenyewe kinatingizika tu, kinatingizika tu. Sasa hata sometimes watoto wetu wasichana wanaogopa, maana wanapopita mahali hapa mnaona kakitu kama kamsitu kako, na vijana sometimes wanakaa hapa kwa msitu, hata wanataka kuattack watoto wetu kama rape cases. Sasa hivyo iwapo mnaweza tusaidia mahali pale, pia inaweza kuwa ni vyema.
Ushaikuwa na kesi ya rape, like ushaikuwa na kesi kaa hiyo?
Tumewahi kuwa na kesi kaa hiyo mahali hapa kwa msitu pale.
Nini ilitokea, tueleze? Nini ilitokea, tueleze?
Sasa si ni wakati mtoto msichana alikuwa anapita mahali hapa na kulikuwa na giza wakati wa usiku, na huko ng'ambo, sijui anaelekea town. Mnajua hali ya watoto wasichana, anaelekea town, na wakati alipofika pale kwa vichaka, mtu akamwattack kijana. Wakati tunakimbia kuja kutoka huko, mtoto anapiga nduru kutoka huko kuja hapa, watu wenyewe wametoroka, ndio hao wameogelea maji wameenda. Sasa iwapo mnaweza sema wanatuundia hapa daraja, basi watakuwa wametusaidia kitu kaa hicho.
Tunajua daraja.
Sasa sisi tuliona kupata njia rahisi ya kuvuka kwenda kuona Wakabaras. Sometimes tunavuka tunaenda Mganda pale ng'ambo, sometimes tunaenda kushaga, tunachota maji mahali pale kwa ndizi hapo. Sasa lazima tutafute njia ya sisi kutuvukisha ili tupate maji pale. Ndio ndiposa tukaweka hii daraja mahali hapa ili itusaidie hata na kuvuka kuchota maji pale. Watu tunachota maji pale, watu tunafuga, tunaenda duka mahali pale, watu tunashaga pale ng'ambo. Sasa unaweza ogelea kwa maji kweli kwenda kwa tinga?
Na wito wako kwa mbunge?
Kuna wakati nimewai vuka nikitaka kwenda maji mahali pale ng'ambo. Mara ya kwanza nikachota maji nikarudi. Nikarudi tena mara pili. Jioni yake kwenda kuchota maji nikafika pale katikati, sijui nini ilitendeka. Na nikashindwa hata kuvuka maji yenyewe. Nikafika ng'ambo nikachota maji. Kufika katikati ya maji ya mto hapa, nikashindwa hata na kubeba maji juu ya kichwa, nimeshindwa, natetemeka. Ndio mzee hata sijui alitokezea wapi ama ni Mungu alimleta. Ikabidi tu akakuja akanitoa ndoo kwa kichwa, akamwaga maji yenyewe na akanishika mkono, akanipitisha. Hata hiyo imefanya na maji kwenda, huwa nanunua tu maji.